Hapo na behave yourself. There's a lady on the show. Leo si mandume tupu. Ufanye hapa matabia yako mbaya mbaya. Na unajua huyu ni wa reggae atakuchapa.
Ay, ay, ay.
Tamshikanisha, inaitwa kushikanisha.
Tamshikanishe wewe, mademu wa reggae si mchezo. Mademu wa reggae ndio kukatia.
Eh, eh.
Na unaonaje?
Ah, ah. Unatuchomea.
Leo lazima.
Ah.
Leo lazima. Lazima kunuke taya.
Unajua ni mimi na wewe leo.
Ay, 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 ay.
Leo ni kanae kaende.
Ah, unatuchomea Ofweneke.
Is it true? Is it true?
No, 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 no. Hapana. Reggae iko kwa roho. Reggae iko kwa roho. We are soft, by the way. We are soft.
When I'm soft.
Mbaya.
Wewe sasa.
Yes.
Kama ona hiyo mbaya hata si soft. That is the hardest, that is the
Nijua unakuwa na energy, you know? I have energy everywhere.
What?
Yes.
Reggae ilianzia wapi?
Nimegrow tu nikipenda reggae.
Wapi?
Brother yangu alikuwa anapenda reggae mbaya. So alikuwa best friend yangu tukiwa wadogo. So nilikuwa namsikiza sana.
Mguro mta gani?
Mimi nimezaliwa Kibich, nimegrow ya Gedho.
Kibich wapi?
Lindi.
Ah, so mimi ni group ya Fort.
Ah.
Ilikuwa Fort pale nini Woodley kiasi, mzee pata monde kiasi. Sasa huyu hata huko hajui. Sasa ni wa
Mimi nizaliwa Lindi, alafu tukamove to Githurai after ile vita ya Wanubi na Wajaka.
Anakumbuka hiyo time.
Sasa hiyo 94.
Hii story ya reggae is it, ukianza kuifanya kaa, ulianza kuifikiria kaa profession lini?
Imagine 2020 time ya corona.
Ah.
Yes.
What took you there?
Unajua saa corona umekaa home, nilikuwa MC wa road show. Sawa? So hiyo time vile makarauda zilikuwa zinakubaliwa na gava, ikakuwa job ikaisha. Ikakuwa hatuwezi endelea.
Hakuna interaction yote.
So unajua road shows nini. So when I went back home, kuna DJ wangu anaitwa DJ Mexi. Watu walikuwa wanaendanga live sana Facebook, at least unapata kichele kidogo. Kwa Mexi tuingie tufanye kitu. Nikajiambia since niko road show napenda reggae, wacha tu nijaribu.
Ndio tuifanye.
Tukifanya na Mexi for some time and then ndio Musical Sheriff akaniona. Akaniambia unakuwaga MC kumbe, hebu kuja, akani-invite mahali nilikuwa job ya kwanza, nikaitwa ya pili juu ya mafans, na hivyo ndio akanichukua kwa Rastel Sounds, na hivyo ndivyo journey ikaanza tu.
Why reggae? I mean, kuna genre zingine.
Actually sifanyagi reggae peke yake, but napenda reggae.
Ah.
Napenda tu reggae na hype kila ngoma, but napenda tu reggae. Watu wanapenda reggae. Reggae iko na fan base kubwa sana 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 sana.
Sana, sana. Hata mimi hapa Miami reggae.
Na ni rahisi na ni fun. Hakuna kitu poa kama kufanya kitu unapenda.
True.
Reggae ni fun. Yani kuna tu kitu about reggae. Reggae tu ni tamu yani.
Ni myths gani is about reggae zenye zikwangi huko?
Kitu ya kwanza inakuwaga ati watu wa reggae kwanza ni wachafu, haiwezi.
Wewe ule unanukia poa, but the guys mngekuwa hapa. Ah, ule mimi ananukia poa. But unajua mimi nini because what are this alikuwa amenisuffocate but unaambia.
First of all, ati watu wa reggae ni wachafu, watu wa reggae ni wezi, ati mtu wa reggae lazima akuwe na kula jaba ama veve, no. No, no.
Lakini jaba hapo tu stop hapo kwa jaba.
Ehe.
Katela.
Yes.
Mimi huenda reggae. Na mimi nimeenda mpaka reggae zako. Mimi naona ila mtu Zae, juu komboka.
Wewe unaamini nikikula jaba? Ni juu, let me tell you something, Ofweneke.
Yes.
Ni kila mtu amechagua starehe yake. Unaona vile unaweza mua example, unaweza muacha nisikize reggae nikivuta shisha. The same wacha mimi nikule miraa nikimedi na reggae. The same way mtu
Sikia vile amesema. Kimedi.
na kimeditate. Okay. And then another myth is that mtu yote anasikiza reggae lazima kuwa anapiga ngwai. Hapana.
Ah, hiyo si nini?
Mimi sipigi ngwai. Mimi sikuli jaba.
Ah! Wewe ni traitor.
Reggae music is not always about hub. No, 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 no. Unatafuta poison itakukill. Wewe kama yako ni pombe, nayo nayo. Mbona sisi hatujaji wase wanasikiza mapiano na pombe? Mbona tuwajaji? Mbona wanatujaji?
Oh my God, personal.
Ni kali.
Ezi, unajua you choose your poison, what makes you happy.
Yeah.
True that.
Unaona? Si kila mtu lazima apige hub, no. And mostly sipigi hub totally.
So uchape hapa, hujaichapa hapa kabisa. Jaba zae.
Z.
So zako ni drink nini hiyo kwa hiyo?
Drink shisha, hata kama ni veve, but veve kwa keja and once in a while.
Na veve.
Si nje, nje tricky.
Mbona nje si drink?
Okay, mimi ni msee napenda kudance, alafu unaweza pata veve itaki mambo mingi. Nataka kutulia. So nataka tu mahali ni medi nitulie na medi tu.
Unaweza katiwa na Charlie mwenye at that time anachana jaba. Hiyo time, at that immediate time.
Kama ni type yangu si tuna vibe tu.
Acha hiyo kotelo.
Eh? Ah, ni kushow. Kuna watu wanakula miraa na adabu.
Si lazima kuna mtu anakula miraa, si lazima taxi ikue. Kuna mse, kuna miraa ya high class manze. Ametulia anapiga
Jaba juice. Jaba juice. Jaba juice ni asemomoka.
Lakini msee tu anachonga, una tu kuchonga.
Eh.
Kuchonga. Kuna tu msee amekaa chini, anachonga polite, si lazima taxin. Unaona, mostly watu wanakula na njugu, si lazima upate taxin imefura.
Mefura na huko.
And then kuna msee anakulaga ikienda kufura anachuna kidogo anatupa. Yaani
Unakuwa na kipepa bakia green.
Kibeba baki
lazima useme pepa azi. Umeona kuja tembea basi. Kama nikutembeze maeria, uone wasa napiga veve kicorporate. Umesikia kitu wewe kama nikupeleke maeria.
Eh, wako. So maybe if there's one thing I've never tried, eh? Because me, of course, ghetto, mimi nilizaliwa Mathare, Kibich, alafu Huruma, D nini, then Ocha. Hub, sitaki kuongea juu ya hub.
Waluya tunajua, hata mimi ni Mluya.
Hub hiyo nayo.
Habu kwa Luya ni
Hub ni hub, hub ni hub mtu wangu.
Sawa. Hub ni hub.
Japo tu ndo sijai jaribu. Leo siku moja nikafeel kama mimi ni mbuzi.
Z. Wewe nipatie unaona jaba na veve. Jaba na veve ni kama ukienda hospitali kuna dawa na shindano. Gani direct injection ni shindano, right? So jaba ni
direct injection.
Wende.
napiga haraka. Veve ni slow coach, pole pole.
Nasikia kakikushika ujuaje.
So kuna msee anaweza anataka hiyo pole pole. Kuna msee anataka mimi mwenyewe kama si jaba si dai. And mostly kupata mtu anakula jaba, wengi wao wapendi veve. Na msee anapenda veve, wengi wao wapendi juu inalingana na ni starehe yako, pesa yako.
Pesi yako, stare yako.
Kuna msee anaweza amua kwenda na flight, kuna mwenye anaamua kwenda na basi. Starehe yako.
Let me make this a little bit more interesting, Kartellah.
Yes.
I know, of course, that we've already broken down the perception that mademo reggae ni mahardcore nini nini.
Yeah.
Wakati soko in the deepest moments, each time is comedy. Do you listen to like mellow music, like blues, R&B, ile mazee, you go up in your feelings?
Of course. Mimi hata nikiwa kwa barabara, nikidrive kwa nyumba, musikiza R&B, blues.
Hey.
Time najisikia tu, my me time. Nikitaka kusikia poa ndo nasikiza reggae. But hata saa hii, hata tukitoka nayo tukiingia kwa gari yangu utapata ni mix ya R&B nacheza hapo.
Hey.
Pola ama hey, kwani si hatufai kukuwa na watu?
No,
Wewe imagine uko na mtu wako hapo lakini azi, si kila saa.
ade marege.
Si kila saa tunasikiza.
Baby skiza, I got a on boot and a khakis.
Sasa hiyo mentality ndio mnakoga mmeka wrong ya wasee wa jaba. We are very peaceful. Wasee wa reggae sisi ni watu wafiti mbaya.
No, usiongee ati nyi wase, mimi ni wa reggae pia, mimi ni mtu wa reggae pia.
Ehe.
So, but now what type of a guy would be the ideal guy for mse amechapa masuti nini nini ama unataka mse pia ako easy, mse same background?
Okay. Kimimi, Kartellah Maicy kimimi.
Like Kartellah.
Nataka tu chali anakaa fiti, anajua kuvaa. Siku moja ukivaa suti sawa, siku nyingine ukivaa order this na kupata.
This is suti.
Siku moja ukivaa jeans yako it's fine. Hata mimi ukiniangalia kuna sana za muona napiga dress na heels. Yeah.
Eh.
Of course.
Lakini kuna kabro wewe uchapa mtu wangu.
Kwa nini yako?
Kumbe nilikuwa lazima nika chamber ishikanishwe na chamber ishikanishwe na wewe.
Gani umesema ufunike
Ah, sasa kuna dini nikusema pale ma stalking ni nini pale TikTok.
my area?
Unaona like zangu TikTok? Ziko.
Wala eh?
Na ziko nilikuwa na slide lakini
Hapa.
Waluya wawili alafu mmoja wa jaba mwingine wa hub. Ah, hiyo tunakuza.
Unaona gani?
Wewe. So tell me, who was your biggest supporter? I mean, kama alikuwa mother, mabuda, mabro, nani alikuwa supporter wako mbigi sana kati? Apart from sasa bro, of course, bro alikuwa influence.
Kati ya mother Buda, Buda wangu jo. Mimi nilikuwa mtu wa Buda mbaya sana.
Baby girl.
Buda wangu alikuwa ananipenda sana sana. Hiyo time nikicheza ball, Buda wangu pia alikuwa anapenda. Actually mimi nilifuata tabia za Buda wangu kupenda muziki na hiyo kucheza ball. Mother sio mama vile wanakuanga mtoto msichana wewe osha vyombo nini.
Choma.
Basi mimi nimegrow mimi nacheza ball. Sasa unajua mzee anaona huyu mtoto wangu msichana acha acheze mpira. Mother anajama, hapana msichana hafai kufanya hivyo. So naweza sema ni buda wangu.
Wow. You guys were mlikuwa my boys, you guys were tight.
Yeah. Mimi hata nikigrow buda wangu hajaini chapa.
Yeah.
Mother nitandika mimi buda wangu hajaini gusa.
Na mwanzo sasa na filaje juu ya career.
Mother ni late but sasa alikuwa mali ilikuwa imefika.
Oh.
Okay, unfortunately hakuniona kwa hiyo, hakuniona hapa. By the time alikuwa anaenda ndio sasa nini ilikuwa ina peak.
Na mwanzo akili yako mwanzo kunusia kuna kitu mtu hii, kuna kitu ina build.
Yes. Yeah, but hiyo time aliniambia wewe God akubless sana. Kitu tu nataka kudu, God akufungulie tu njia hivi, na trust me ilifunguka, nikafunguka, nikafunguka.
Nayo. Kuna maybe maudijo high school manzee walikuwa ma haters wanaandika. Sasa hiyo wanakuambia zile za unajua you are an aluminium.
Manze kulikuwa na mode mwingine hapo juu.
Nilijua huyo.
Siwezi sahau.
Unaona kimwalimu kimoja.
Huyu mode alifanya mpaka entertainment ikabaniwa chuo. Wallahi alikuwa mtiaji mbaya.
Huyo ni shetani aina gani huyo? Hata ana pembe huyo ashakatwa. Ilikuwa chuo, which school was this?
Huyu ni wa udusi. Sitaki kusema jina.
Ilikuwa chuo gani? Naka
Ilikuwa na ujue, lakini okay. Sitaki,
No, hujasema chuo, so sema tu huko.
tulimweka mpaka tukimaliza form 4 alitoka na sisi akasema ataikuwa teacher tena.
Ile mlimuonyesha.
Yes. Vumbi ni no.
Ule did strike.
Huyo teacher ali no entertainment, no nothing. Aliharibu tu kila kitu chuo. Unajua pale ukiwa high school hiyo stage tini ya dole, kuna tu vitu unafaa upate msichana ku understand.
Chachisha.
Sasa yeye aliblanda, but tulitoka naye akaacha kukuwa mode. Natamani sana kupatana naye. Naweza tamani sana sana sana.
Ndio bado kwa sasa ako ocha ni nini alifungua ki.
Hata hiyo wocha anaweza taka tu kupatana naye bado.
Alifungua kisiagi huko.
Sasa kwa Kiswahili mwenyewe anaspanki kio kisha yake pa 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 anatoa ile dress yake pa.
Aya.
But I mean, if ulikuwa able to beat all those, but I'm pretty sure by the time unamada form 4, uko, did you ever think of yourself as this entertainer?
No.
Ama there's an idea of who Kartellah wanted to be?
No. Mimi actually kimaliza form 4 nilikuwa nataka kuwa lawyer. Sawa? Wacha
At least mimi nilichapa mpaka tabia.
mimi nilikuwa nataka kuwa lawyer, sawa? But sasa hakuna do mtaani.
Unaenda kuloa wapi?
Sana naenda kusomea wapi? Seko pia imekuwa blunder, seko ball ndio imenilipia school fees. Ai, sasa ikabidi hapa ni mimi na Sir God, ni mimi tu. Ikabidi sina cheza ball. Nikaingia ball, nilikuwa team tulikuwa tunalipa at least salary. Kucheza sponsor akaishia. Tukakaa miezi 7 bila salo.
So baka literally ulicheza professional football.
Yeah, nilikuwa Premier League pia. Nilikuwa nacheza Premier League ladies.
Start ni imetokaje? Mademu wetu tonga Starlets.
Starlets.
Ah, sikupata Starlets. Hiyo time kulikuwa na okay. Kuna kitu ilifanyika, nikaacha ball kidogo. Alafu nikarudi. So hiyo time vile sponsor alienda ikabidi lazima nitafute wera.
So kimerudisha sasa.
Lazima nitafute wera. Kaingia job, nilikuwa cowgirl, nilikuwa nauza shorts kwa club.
Wacha ama uliwahi ni kidi ya show.
Walai. Ah, ah, we.
Uko club gani? Naweza.
Naweza sema jina ya club?
Yeah, it's okay.
Nilianza job ya kwanza, nilianzia Skylux Westi.
Asikale zile times kwa nime make it.
So unaona? Hapo nakwambia tu hatukupatana mahali.
And kwa ghetto
Hapo ilikuwa ya mabola mbaya.
hiyo time niliwahi kuja Skylux once na nilitwa na boys wangu fulani, best friend wangu alikuwa Stay Karen. Manzeni nikasikia tu zile mangoma za Eminem, Lil Wayne.
Bas.
Unashindwa huku ni wapi?
I'm like, ala mimi narudi Pinky.
Hapo kulikuwa na maziwa.
Nipeleke Pinky Nyanza na steps.
Na Pinky nimecheza jam session mbaya. Nimeuza shorts for 5 years. Ikafika mahali tu nikaambia God, yake sitaki kudu hii wera.
Something must open up.
Sitaki tu, sitaki. Like niliacha job kama sijui nini nitadu kesho. Sijui mahali nitatoa rent, sijui, I don't know, but nikaambia God, just do something. Kidogo nimekaa nikaitwa road show kama dancer. Nimedance hii Kenya kwa hiyo lori. Hey, nimetingiza mbaya.
Makwese kwese.
Hey, nimepiga ajabu.
Malingala ni awilo logo.
Ah, nimezipiga. Sasa ikakuwa kuna MC anaitwa MC Sheriff the Entertainer.
Sheriff, I think Sheriff namjua.
MC Sheriff akaniambia, Kartellah, hivi unaongeaga wewe? Hebu jaribu kwa MC. Mpaka nikamjibu, nikamwambia sasa unaniambia nini wewe? Mimi napenda kudance, usijaribu ni MC. Sasa ndaambia nini watu? Akaniambia wewe jaribu, nikakataa. So the day female MC wa hiyo aligonjeka. Nikapewa mic nikamwambia ni aje?
Shika.
Jaribu.
Leo ni wewe.
We mablanda. Day one, huyo MC Sheriff.
Unataja nako matka uchumi.
Na mpaka patie BAMBA ya ilikuwa noma.
What? Ladies and gentlemen, of course, hanging around, of course, with the queen on the mic itself. Ladies and gentlemen, Kartellah Maicy live on the show tonight. Later on, we'll be telling you where you'll be finding, of course, on Radio 47 TV47. This is the home to be. This is the place to be. We will definitely see you after the short break.